Audio Jungle. Audio Jungle.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kunisikiliza sasa? Nimesema tunajifunza nini? Kukua. Kosea. Kukua na kuongezeka rohoni tena. Kukua na kuongezeka nguvu rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiu yangu ni kwamba leo ukutane na Mungu. Hiyo ni kiu nilionayo. Sikiliza nikwambie, Ukristo kama Ukristo unapokuwa umekosa nguvu, unabaki ni Ukristo jina ambao hauna matokeo wala matunda yoyote. Haleluya. Imani ya Kikristo imejengwa katika nguvu za Mungu. Amen. Imani ya Kikristo imejengwa katika nguvu za Mungu. Ndio maana Kristo Yesu alifanyika dhaifu msalabani ili wewe ufanyike mwenye nguvu. Amen. Na mimi nazungumza kwa habari ya kukua na kuongezeka nguvu rohoni, sio mwilini, rohoni. Ukumbuke nimekuwa nikifundisha mambo mengi unayoyaona yanatokea, chanzo chake kinaanzia katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya damu na nyama. Ndio maana huyu mama hapa anasema kipepeo kilikuwa kinakuja. Wewe unakijua kipepeo ni kitu gani? Lakini kipepeo kikija kikipiga piga hivi, mtu anakwenda chini. Kipepeo kina uwezo gani wa kumdondosha mtu? Hakina uwezo. Lakini jambo hili linakuwa ni la rohoni. Sasa huyu mama anapepesuka kwa sababu kipepeo kina nguvu za rohoni, yeye hana nguvu za rohoni. Kama yeye angekuwa na nguvu za rohoni, maanake kipepeo kinapoachilia nguvu zake, na yeye nguvu ndani yake zinamtoka, zinakwenda kupambana na kipepeo, kipepeo kinashindwa. Kwa unatakiwa ukue na uongezeke nguvu rohoni. Haleluya. Sio mwilini. Unapoona mambo yanakuwa yaendi, kama ni kwenye biashara, kama ni kazini, ni tatizo ni nguvu. Kuna nguvu ya rohoni ambayo ni nguvu ya upande wa pili wa shetani, inasababisha wewe uwe dhaifu kwa sababu ya ile nguvu, na unakuwa dhaifu kwa sababu wewe hauna nguvu ya kupambana na hiyo nguvu nyingine inakufanya kuwa dhaifu kibiashara, dhaifu kiafya, dhaifu kwenye kazi, dhaifu kwenye mambo mengine. Haleluya. Sio hivyo tu, kuna wengine hapa unakuwepo hapa lakini unashangaa kuna viumbe vinakufuatilia. Nzi. Nzi anakufuatilia. Unatembea nzi anakufuatilia, unafukuza nzi anakufuatilia, unafukuza nzi anakufuatilia. Unahisi ni nzi. Ni kiumbe cha rohoni na kina nguvu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuwa unakuwa wewe hauna nguvu, ni kazi kupambana na nguvu ya rohoni. Yesu alisema hivi, akasema mtu mwenye nguvu anapokuwa analinda vitu vyake, vitu vyake vitakuwa viko. Lakini akija mtu mwenye nguvu kumliko, atamshinda, atamfunga, atamnyang'anya na mateka yake. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anamsema mwenye nguvu anamaanisha shetani. Anapowalinda shetani watu kwenye magonjwa, wanakuwa wako salama kwenye magonjwa. Anapowalinda watu shetani kwenye matatizo, wanakuwa wako salama kwenye matatizo. Anapowalinda shetani watu kwenye vifungo, wanakuwa wako salama kwenye vifungo. Sasa hakuna anaweza kuwatoa kwenye mkono wenye nguvu wa shetani isipokuwa mpaka atokee mwingine mwenye nini? Mwenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nasema Ukristo kama hauna nguvu ni bure.
Unabaki tu na dini tu kwamba mimi nimetoka kuabudu basi, lakini nguvu haipo. Wokovu ni nguvu. Wokovu ni nguvu. Unapokuwa umeokoka, manake una mamlaka ya kulitia lile jina la Yesu na likaleta matokeo. Tunasema ameokoka. Unalitia jina la Yesu na linaleta matokeo kwenye maisha haya tunayoishi. Kama ambavyo mimi leo nitaliita jina la Yesu na utaona matokeo yatatokea hapa. Akati naliitia jina la Yesu, utaona kufunguliwa kwa watu hapa, sio kesho, leo. Kwa sababu ya nini? Nguvu. Haleluya. Nguvu ya Mungu kwa Mkristo, kwa muamini, ni ahadi ya Mungu. Kila Mkristo aliyemwamini Kristo awe na nguvu. Kwa kama ni ahadi ya Mungu, maana yake unaweza kudai wewe uwe na nguvu. Unapoomba katika jina la Yesu, nguvu za giza zinatawanyika. Unapoomba katika jina la Yesu, mikosi inatawanyika. Unapoomba katika jina la Yesu, nuksi zinaondoka. Maana yake ni ahadi ya Mungu kila Mkristo au kila mwamini awe na nguvu. Sio mtume, sio nabii, sio mchungaji, kila mwamini anayemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake awe na nguvu. Unahitaji nguvu leo. Nasema unahitaji nguvu leo. Unahitaji nguvu leo. Nguvu ya Mungu ina kawaida ya kuvuta baraka kutokea mbali kukufuata. Narudia, unapokuwa na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inaivuta baraka iliyo mbali ambayo ni haki wewe uipate, inakuja. Nikwambie kitu. Kama unaishi haujafa, kila kunapokucha kuna riziki yako duniani inayotoka kwa Mungu. Narudia tena, kama wewe uko hai unaishi, kila siku ya Mungu kuna riziki yako kutoka kwa Mungu, kama mtu wa Mungu, sio kama mtoto, kama mtu wa Mungu. Kuna mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Sasa kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Kila ambaye ni mtu wa Mungu anayo riziki yake. Kuna anayenielewa? Anayo riziki yake kila siku kutoka kwa Mungu. Sasa kinachofanyika, Mungu anapogawa riziki za watu kwa wanadamu, wapo watu ambao ni wajanja, ambao wanatumia nguvu za giza kuzikinga baraka za watu wengine. Kwa unakuta baraka za watu 10 kuna mtu anazimiliki. Baraka za watu 20 kuna mtu anazimiliki mmoja. Haleluya. Fedha na dhahabu na vitu vyote vinavyoijaza nchi, vinavyoijaza dunia ni mali ya Mungu. Lakini unapoomba Mungu, Mungu anaachilia baraka. Unapomwomba kama baba, kuna riziki ya kwako kama mtu wa Mungu, lakini wewe unaweza kwenda kwa baba ukapata zaidi ya riziki kama mtoto. Haleluya. Shetani anamiliki mali ambazo ni mali za watakatifu wanaomwomba Mungu. Anakinga zile baraka. Kila tunapoomba Mungu anaachilia majibu, lakini shetani ana uwezo wa kukinga zile baraka, anazichukua. Akishazichukua anasubiri wale ambao wanamuomba yeye, anawapa. Kwani haujawahi sikia hapa amezungumza Jose kwamba mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anakuambia kata mti huo, ukikata huo mti unakuwa tajiri. Anakwenda kukata mti, anakutana na mtu anaogopa kwa kuwa ni ndugu yake, lakini anaambiwa akimfyeka ametajirika. Sasa wapo ambao wanaogopa na wapo ambao wanakata kweli. Kwa hiyo maana yake shetani anakupa baada ya kuwa umemwaga damu, baada ya kuwa umefanya maagano, pengine ya kutoa watoto, pengine ya kuua wengine. Shetani anakupa, na anakupa, anazitoa wapi? Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, anasema kwamba nami nitakupa hazina za gizani Na mali zilizofichwa mahali pasiri. Nani amezificha mahali pasiri? Nani amezichukua hizo mali akazificha mahali pasiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani ana hazina za gizani, ana mali ambazo amezificha mahali pasiri, na hapo mahali pasiri anatafuta watu ambao watapiga goti wamwabudu yeye kwa kutoa sadaka za damu, sadaka za kutoa watu, sadaka za damu za watu. Wanapotoa, wanapokubaliana na masharti ya shetani, ndipo shetani anawapa utajiri. Usihangaike na watu ambao ni matajiri ukatamani utajiri wao. Ni kwamba hujui misingi ya utajiri walionao. Inatakiwa wewe uendelee kumwomba Mungu ili akupe fedha na mali za uhalali kwenye maisha yako. Cha uhalali kinadumu, kisicho halali cha muda. Kwa usihangaike, mbona fulani ni tajiri na mimi natamani kuwa tajiri. Ni tajiri lakini haujui msingi. Sasa unapokuwa wewe ndani ukaongezeka nguvu ndani, maanake kidogo unachokifanya kinakuwa na ulinzi wa Mungu kutokea nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Ndani ya mtu kuna nguvu ambayo hiyo nguvu inatakiwa kuongezeka ndani ya mtu. Nguvu inapoongezeka ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa imara kwa namna ya kurogwa, harogwi. Haleluya. Kinachofanya usirogwe, usishawiwe. Wacha niweke andiko kwanza afu mimi niendelee. Fungua kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Umefika hapo? Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza. Na ule mstari wa 80. Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yule mtoto akakua. Alikuwa ni mtoto gani huyu? Alikuwa ni mtoto Yohana. Alipozaliwa kwa namna ya ajabu sana, mtoto akakua. Biblia inasema kwenye kukua kwake akaongezeka nguvu rohoni. Alipoongezeka nguvu rohoni, akaenda kukaa jangwani. Alipokuwa anakaa jangwani, anakusanya bado nguvu. Haleluya. Sikiliza, wokovu ni nguvu. Haleluya. Wokovu ni nguvu, na nguvu ndio inaleta matokeo ya mwilini. Ukiokoka hautakiwi kuwa kawaida tu, lakini lazima tuione nguvu ya Mungu kupitia wokovu wako. Haleluya. Kuna matukio mengi yanayotokea kwa jinsi ya mwilini ambayo yanatokana na nguvu za giza. Amen. Kuna mambo mengi tunayaona kwa jinsi ya mwili ambayo yanatokana na nguvu za giza. Sasa sisi tuliokoka tunatakiwa tuyadhihirishe matukio mengi ambayo yanaonekana kwa jinsi ya mwili yanayotokana na nguvu ya Mungu ambayo ni nguvu ya rohoni kwa jinsi ya nuru. Haleluya. Haleluya. Kama tunashangaa kipepeo anamwangusha mtu, haya tunashangaa kwamba labda mtu amejifungua funguo, anashikwa na uchungu, anaenda kuzaa, anazaa funguo za kufuli. Jamani, tukio gani hili? Ni tukio la rohoni, linatokana na nguvu za giza, limedhihirika kwa jinsi ya mwili. Sasa je, awapo watu wa Mungu wanaweza kuidhirisha nguvu ya Mungu, kuyaleta matukio ya baraka kutoka rohoni yakaja kwenye mwili? Inatakiwa mpaka mtu akubali kukua, akubali kuongezeka nguvu rohoni. Na jambo hili linakuwa gumu kwa sababu watu hawako tayari kujikana, hawako tayari kukataa ya kwao.
ili kuyafuata ya Mungu kwa ukamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema nataka kuongezeka nguvu rohoni. Nani hapa ni Mkristo kabisa hakika? Kwa taarifa yako, Ukristo ni nguvu. Haleluya. Ni nguvu. Sasa unapoona wengine wanafanikiwa kwenye mambo fulani, kuna nguvu. Nimekwambia riziki ya mtu ipo, lakini pamoja na kwamba riziki ipo, mtu anaweza kunyang'anywa riziki yake. Mtu anaweza kunyang'anywa riziki yake kwa sababu hana nguvu. Mungu anaachilia riziki. Mtu anafanya biashara, anaanza kufanya biashara, hana uganga, hana uchawi, hana ushirikina, hana shetani na Mungu hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya biashara, anashangaa mambo yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanaenda, mambo yakiwa yameenda, lakini nini kinafanyika afanikiwe? Ni neema ambayo Mungu ameiachilia, lakini ndani yake hana nguvu ya Mungu, hana nguvu ya shetani. Mafanikio yanapoanza kuonekana, kwa kawaida huwa wanaibuka watu wanauliza, mwenzetu unatumia ipi? Mbona mambo yako yanaenda, unatumia ipi? Unatumia ya huku chini au unatumia ya juu? Asema mimi sivijui hivyo. Acha kutudanganya. Jamani, mimi sivijui kweli, sivijui kabisa. Mimi niko hivi hivi tu. We uko hivi hivi. Jiangalie ndugu yangu. Lazima utafute kinga ya kulinda mali zako. Lazima utafute kinga ambayo itakulindia. Sasa naipata wapi? Ngoja tukupeleke. Ameanza hana chochote, lakini baada ya kuongezeka wanamuingiza sasa kwenye maagano. Na anapoanza kuingia kwenye maagano, maana yake ataanza kufanya maagano ya kutoa vitu, ambavyo vitu hivyo inakuwa ni sadaka ya kujiungamanisha na nguvu ya giza. So utawaona watu wengi walianza, sio kwamba walianza kwa nguvu za giza, walianza kwa namna nzuri, ila walikuwa hawana Mungu wala hawana shetani. Kumbe unahitaji nguvu. Unapoona watu wanainuka, kuna nguvu zinawasaidia wainuke. Na kama hawana nguvu yoyote, manake wako hatarini. Haleluya. Kama unainuka na hauna nguvu, hauna Mungu kwa usawasawa, manake ili mambo yako yaendelee kwenda, unahitaji Mungu kwa usawasawa, Mungu kwa usahihi wake. Haleluya. Kwa unahitaji nguvu. Mwambie mwenzio unahitaji nguvu. Mwambie tena unahitaji nguvu. Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Za kupata nini? Kwa hiyo hadi utajiri unahitaji nguvu za Mungu. Hadi kuinuka mtu na kufanikiwa kunahitaji nguvu za Mungu. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu hawainuki hivi hivi, kunakuwa na nguvu. Maandiko yanaeleza kwa habari ya mfalme mmoja ambaye anaitwa Hieli Mbeseli. Ni mfalme huyo au ni mtu, ni tajiri mmoja ambaye akataa kujenga ukuta wa Yeriko. Wakamwambia, mtumishi wa Mungu Yoshua alisema mtu atakayejenga mji huu tena lazima afiwe na mtoto wake wa kwanza. Akijenga milango yake tena atafiwa na mtoto wa pili. Anasema kwani kuna shida? Kutoa kafara mtoto wa kwanza kuna shida? Akachukua mtoto wa kwanza akamweka chini ya msingi. Alikuwa anajenga ukuta, ukuta unapanda, watu wanashtuka, hey, jamani mbona ukuta unaenda? Chini ya ukuta kuna kichwa cha mtoto, chini ya ukuta kuna damu imewekwa. Sasa unaweza kuiona misingi ya watu ni kama wananyanyuka. Unaweza kuwaona watu mbona wana maendeleo makubwa, lakini haujui misingi yao ni nini, haujui chanzo cha nguvu zao kuinuka ni kitu gani. Leo tutaharibu chanzo chochote kwa sababu tunaipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaharibu chanzo cha mabaya kwenye mji huu, na tunaagiza watu wote ambao wanapanda mbegu kwa Bwana waanze kuinuka kama ni Biashara, waanze kuinuka kama ni kwenye nafasi ya kazi, waanze kuinuka kama ni kiafya, waanze kuinuka kwa jina la Yesu. Unaona watu wanafanya biashara, lakini chanzo cha nguvu zao wamemwaga damu, wameua, ni washirikina, wamewafanya wengine kuwa mazezeta ili kwamba wao wawe matajiri, wamewafanya wengine wachanganyikiwe ili wao wawe matajiri. Kwa chanzo cha utajiri na mafanikio walionao, kuna wengine ni dhaifu na ni wagonjwa. Sasa ili mambo yaende sawasawa, wewe mlokole uliopo kwenye mji wa Ngara unahitaji kuwa na nguvu, ili kwa pamoja twende kuharibu wanaotumia ushirikina, wanaotumia uganga, wanaotumia uchawi, waharibiwe, wainuke wanaomtumainia Mungu. Ni saa kwenye mji wa Ngara wanaomtumaini Mungu wawe juu na wanaotumaini kuzimu washuke chini kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia haya mambo utayaona. Wote hapa mjini wanatumia tumia shirikina shirikina na madawa ya ajabu ajabu na ilizi za ajabu ajabu. Mimi kwenye ulimwengu wa usiku na kesha nitaanza kuomba na kuharibu ilizi zote kwenye huu mji, zitaanza kuharibika kabisa. Tutaporomosha tajiri mmoja hadi mwingine kama anatumia nguvu za giza. Nakwambia ukweli mimi. Kama mtu ana ilizi zake, atashangaa milango inaanza kufungwa, atashangaa mabaya yanaanza kuingia na fedha zake zinaingia kwenye mabaya. Ni afadhali wanaonisikiliza leo waanze kumtumaini Bwana, wamtegemee Bwana kwenye vyanzo vya mapato yao, wamtegemee Bwana kwenye kila wanachokifanya, kwa sababu sisi hatujaanza kazi. Tutaanza kazi ambayo tukianza hiyo kazi, kila mtu anatumia ushirikina ambaye amehakikisha wengine wanashuka chini ili yawe juu, wengine wanaharibikiwa ili yawe juu. Ipo nguvu ambayo tunakwenda kuibeba ya Mungu, tunakwenda kuongezeka nguvu rohoni, ili wasio nacho kwa sababu ya isivyo haki wawe nacho kwa sababu ya haki ya Mungu. Kwa jina la Yesu na itakuwa. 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 Kuna watu hawana, sio kwa sababu wanatakiwa wasiwe navyo. Hawana kwa sababu kuna haki imepindishwa sehemu na haipo nguvu ya kuirudisha hiyo haki. Inatakiwa ipatikane nguvu rohoni mwa mtu ambayo hiyo nguvu itarudisha haki ya wenye haki. Kwa Mungu anasema sitatulia wala sitanyamaza mpaka mwenye haki wangu amepata haki yake. Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu mwenye haki ya Mungu akawa amenyimwa haki yake, au amenyang'anywa haki yake, au amedhulumiwa haki yake, au kadhulumiwa nafasi yake, au kadhulumiwa mali zake, au kadhulumiwa roho yake, nafsi yake. Lakini kwa haki ya Mungu, Mungu anasema hawezi kutulia. Mungu anasema hawezi kunyamaza mpaka mwenye haki wake amepata haki ya kwake. Kuna haki ya kwako iko mahali. Kuna watu wametajirika, wao wamekuwa masikini. Kuna watu wanatembea kwenye usafiri na unatembea kwa mguu, lakini wanatembelea mali za kwako, wanatembelea nyota ya kwako, wanatembelea baraka ambayo Mungu amekupa wewe. Tunasema kwenye ulimwengu wao, popote zinatumika nguvu za giza ili kuleta dhuluma juu ya wanadamu, ipo neema ya Mungu ambayo inakwenda kufungua maisha ya watu. Akili za watu zitarudi tena, ufahamu wa watu utarudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akili ya mtu inafungwa ambayo ilitakiwa aweze kubuni vitu, aweze kufanya vitu, inakuwa imefungwa akili kwa hawezi kubuni chochote ili afanikiwe, kwa sababu yupo mtu anatumia akili yake kwa kutumia nguvu za giza. Akili yake inaingiza vitu, akili yake inafanya biashara, akili yake inahesabu fedha. Kwa hiyo anakuwa anawaza hivi nifanye nini, mpaka kichwa kinakuwa kinamuuma sana, kwa sababu anawaza hapati majibu, anaishia kuumia kichwa. Tumekuja kwenye mji huu tunasema yoyote anayetumia haki ya mtu mwingine, lazima haki ya mtu irudi sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na Yesu anaweza kuyafanya haya, na ni mapenzi ya Yesu kuyafanya haya. Mhubiri anasema kuna balaa mimi nimeliona. Mhubiri anaeleza kwa habari ya balaa aliloliona.
Sema wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wanatembea kwenye farasi. Alafu yeye anasema hili nalo ni balaa. Kama wewe ni mfalme, hata tukikuona jamani, mimi masikini wa watu, unaonekana kweli masikini wa watu kwa jinsi ulivyo, lakini kwa jinsi ambavyo mbingu za Mungu zilikuumba, hazikukuumba uwe kwa namna hiyo, ila kuna kitu kimefanyika kwa jinsi ya roho, kimeleta matokeo kwa jinsi ya mwili, na matokeo ya jinsi ya mwili unaonekana masikini, unaonekana huna lolote, unaonekana huna chochote. Kumbe kwa jinsi ya roho mbingu zinakutambua na zilikuleta duniani. Kama mfalme anaweza kutembea juu ya magari, cha ajabu kimefanyika, uchawi umetendeka, umezaliwa familia masikini, unatembea na huo masikini, unahisi wewe ni masikini. Sikiliza nikwambie, ukiamka unaweza kuinuka tena. Ukiamka leo ninapofundisha hivi, unaweza kuwaza upya tena, unaweza kufikiri kwa jinsi ya upya tena, unaweza kusimama ukawa upya tena, unaweza kuwa tajiri kabisa. Maandiko yanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako anayekupa nguvu. Zinahitajika upewe nguvu za kupata utajiri. Ina maana unapopewa nguvu za kupata utajiri, unapewa nguvu za kubuni vitu, unapewa nguvu ya kuwa na mawazo sahihi, unapewa nguvu ya kufanya vitu sahihi. Mungu ninapozungumza hivi, aweke akili ndani yako ya kufanya vitu sahihi, ya kubuni vitu sahihi, ya kutenda vitu sahihi, na Mungu ataondoa mikosi na balaa na laana kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni balaa. Kama mfalme anatembea kwa mguu, mtumwa anatembea kwa farasi. Mhubiri anasema hili ni balaa. Kuna kajambo kamefanyika kanamfanya mwenye nacho awe masikini. Unapojiona masikini, kuna watu ambao wao wanafanikiwa, lakini wao wanafanikiwa kwa baraka za wengine. Ndio maana nimekuambia kwenye kitabu hicho cha Isaya ni 45 kama sikosei, na mstari wa 3 kama sikosei. Hebu ngoja nifungue. 45 Isaya mstari wa 3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mahali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Unaelewa? Hazina za gizani. Wapo watu wanaweza kufanya namna ambayo wewe ukatoka kwenye nafasi ukawa mtumwa, wanakutuma. Kumbe wewe ndio unatakiwa ukae kwenye nafasi nzuri, kwenye kiti kizuri, lakini kuna namna imefanyika, umegeuka ukae kwenye kiti chako, umekaa sehemu nyingine tu, kwa sababu kuna mapinduzi yamefanyika. Hazina za gizani, wanakula hazina za gizani, wanakula mali ambazo wameziiba, ambazo ni za wenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali za wenye haki. Mungu ndio anayetoa vipawa, ndugu yangu. Halo. Mungu ndio anayetoa vipawa. Mungu ndio anayetoa vipaji. Mungu ndio anayetoa kalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inakuwaje mwimbaji anaimba nyimbo za kidunia afanikiwe, mwimbaji wa nyimbo za injili awe ombaomba? Mpaka ukimwalika mwimbaji sasa, umejipangeje? Umejipangeje? Kwa hawazi huduma tena, anawaza biashara ndani ya injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona mwimbaji wa nyimbo za kidunia anakusanya umati, mpaka wewe akija hapo unajikusanya na wewe umo, mpaka wewe unavutwa. Wewe unafikiri nini kinawavuta watu? Je, ni nyimbo nzuri? Haleluya. Je, hakuna uwezekano wa kurudisha hivi vitu? Ni vitu vya Mungu vile. Wale waimbaji ni wa Mungu kabisa, wameibiwa. Haleluya.
Waimbaji wale ni wa Mungu kabisa, ila wameibiwa, wanafanya upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameibiwa. Shetani anawachukua watu wenye nguvu ili wamtumikie yeye, na anawabakiza watu dhaifu wabaki kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhaifu ndo kwa Mungu. Wanyonge wanyonge wale wameishiwa, hawana chochote. Sasa tumerudi kwa Bwana. Tumerudi kwa Bwana, Mungu aturejeshe tena. Yaani hapa nilikuwa na hela, nilikuwa na hela. Zilienda wapi? Shetani mbaya. Ndio akishakuwa mbaya shetani amekunyong'onyesha, umebaki suruali imetoboka, ndio kwa Mungu, ndio tunakuwa kwa Mungu sasa. Vikiwa vyenye nguvu unaviona vimepaki gari ba, vinafanya ibada ba. Wanaenda jioni kwenye baa hizo kubwa kubwa hapo, utakuta magari yamepaki. Wale wale wakishapigwa vipapai ndio tunawaona. Anakuja, baba, baba, we, mbona walikuwa mzima, tulikuwa tunakuona una gari gari, una maisha vizuri. Yaani wanadamu sio watu. Wanadamu sio watu. Vikishakuwa ni tabia ya shetani, anakutumia ukishaharibika na kuacha. Ana shukurani. Ni vizuri ukiwa na nguvu zako, njoo kwa Mungu. Ukiwa na nguvu zako hivyo, njoo kwa Mungu, uendelee kuongezeka nguvu rohoni. Ukiwa kijana unamtumikia Mungu, unachokitafuta Mungu anaweka na ulinzi wake. Unapopata Mungu anaweka na ulinzi wake kwenye ujana. Biblia inasema umkumbuke Muumba wako siku. Siku. Siku za nini? Kabla hazijaja siku ambazo utasema mimi sina furaha katika hayo. Kwa unapomkumbuka Mungu kwenye ujana, unapomkumbuka Mungu kwenye hali ambayo uko vizuri, sio mpaka wamekupiga kipapai. Haleluya. Mimi kutana na mgonjwa mmoja, nilikuwa njoo kanisani, njoo kanisani, njoo kanisani. Endelee kumwimbia Mungu. Kutana sasa ni mgonjwa sasa. Baba nipangie ratiba. Nasema ratiba ipo kabisa. Kuna wengine mpaka wapigwe na shetani ndio watamuelewa Mungu. Haleluya. Hawamuelewi Mungu hivi hivi mpaka shetani awapige kwanza. Shetani ana kawaida ya kumtumia mtu. Anamtumia mtu, anamtumia mtu, anamtema kama bigiji pu. Ukitemwa hapo ndio unaanza kuhangaika, nafanyaje? Wote hao unaona wanaimba nyimbo za kitu ni wa Mungu kabisa. Ukisoma Biblia yako utaona mfalme wa Babeli alivyowaiba watu wa Mungu wenye nguvu, wenye akili nyingi, wenye sifa nyingi, wafua chuma, akawachukua wote, akabakiza vilema, wasiosikia vizuri, vipofu. Akasema ninyi mbaki hapa mumtume. Katika ninyi vipofu na vilema na nyinyi ambao hamuoni hamsikii vizuri, tafuteni ambaye atakuwa mfalme wenu. Mjiongoze. Wao vilema vilema wale viziwi hawasikii, mwingine goti limepasuka. Na sasa jitafuteni na mfalme. Kwa wenye akili wote wako Babeli. Wanaijenga Babeli. Wanajenga mji. Ndivyo ilivyo. Wenye pesa, wenye mali, wenye mafanikio makubwa wako wanajenga ufalme wa shetani huko. Mpaka kuja kukumbuka kwamba wao wameibiwa, hawana kitu tena. Sasa, hey, sisi ni wa Mungu, tunakukataa shetani. Kabi, na wao mngoza mtu sala ya toba, unashangaa anazidisha hadi maneno. Ukimwambia sema nakukataa shetani, yani shetani nimekukataa kabisa nakwambia. Kulingana na maisha aliyopitia huko nyuma, kulingana na ugumu aliopitia huko nyuma, anajua jinsi ambavyo shetani amemtenda. Anasema shetani, tena uniache. Nakwambia mbele za madhabahu, na hujamwambia aseme hivyo. Nakwambia mbele za madhabahu uniache, mimi sio wako. Nini anazungumza? Kwa sababu magumu aliyopitia, shida alizopitia, vitu alivyonyang'anywa na shetani. Kuna Umuhimu wa kuja kwa Mungu na kukaa vizuri na Mungu na kuongezeka nguvu ndani. Vya shetani ni vitu kabisa, ila ni vya muda na vinaleta matatizo na vinaleta shida kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Mwambie mwenzio unahitaji kuongezeka nguvu ndani. Mwambie ongezeka nguvu ndani. Ongezeka nguvu ndani. Na hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapoingia kwenye wokovu, Roho wa Mungu anakuwa ameingia ndani yako. Unaposema na kukaribisha Yesu kwenye maisha yangu, Yesu anakuja kama roho ndani yako. Sasa anapokuja Yesu ndani yako kama roho, Yesu anakuja kama mtoto, mwana. Haleluya. Akishakuja kama mwana ndani, kulingana na jinsi ambavyo unaanza kuishi kwenye hayo maisha ya wokovu, namna ambavyo unaanza kuwa mnyenyekevu kwenye hayo maisha ya wokovu, namna unavyoanza kuwa mtiifu kwenye huo wokovu, unashangaa nguvu inaanza kuongezeka, maarifa yanaanza kuongezeka, maarifa yanaanza kuongezeka, maarifa yanaanza kuongezeka, namna ya kujua neno. Unasoma neno unashangaa unaelewa kwa upana kidogo. Ukisoma neno kidogo unashangaa Mungu anaanza kukupa na maelekezo na tafasiri. Tayari unazidi kukua ndani, unazidi kukua ndani, unaendelea kuomba, unashangaa ghafla unanena kwa lugha. Wangapi tunanena kwa lugha hapa? Umejazwa Roho Mtakatifu, unanena yani rabo shakataya. Nyosha mkono kama unanena. Nyosha mkono. Kwa wengine wote hatuneni, tusubiri baada ya muda. Haleluya. Sasa mimi hata kunena sitaki, kwani vya kunena vya kitu gani? Kuna utofauti. Kunena kwa lugha ni zawadi ambayo Mungu anampa mtu. Haleluya. Na unaponena kwa lugha kuna kitu unaongezewa ndani kwa sababu ya kuomba. Kama unaomba kwa kawaida unaweza kuchoka mapema, lakini huwezi kuomba maombi ya masaa. Kama upo ambao unene utaniambia kabisa hapa kama umewahi maombi mfululizo bila kutulia masaa 4, masaa 5, unachoka. Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kututia nguvu. Roho Mtakatifu mojawapo ni kutukumbusha. Roho Mtakatifu mojawapo ni kutusaidia kuomba, ni kutusaidia udhaifu wetu. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, kwa maana hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui kufanyaje? Kuomba ipasavyo. Kwa Roho wa Mungu anatusaidia sisi. Ninapozungumza mimi kwa habari ya nguvu ya Mungu, nazungumza kwa habari ya Roho wa Mungu ndio nguvu. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Mungu. Unapoona mtu ameponywa anasema nimeguswa na moto wa Mungu, maana yake ameguswa na nguvu ya Mungu. Tunapokuwepo kanisani muda huu, Roho Mtakatifu anaweza kuwepo nyumbani kwako muda huu anashughulika na vitu fulani. Roho Mtakatifu anaweza kuwepo kwa watoto wako muda huu anashughulika na vitu fulani. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwenye Warumi anasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu, kwa sababu sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye hutuombea kiasi cha kuugua kusikoweza kufanyeje kutamkwa. Kwa Roho wa Mungu anafanyaje? Anatuombea, ambaye ndio nguvu za Mungu, ambayo nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Namna ambavyo unaweza kuiongeza ni pamoja na kuchochea maombi, kuchochea maombi, wakati mwingine kufunga, wakati mwingine kumwimbia. Nguvu ya Mungu inaongezeka ndani. Ikiongezeka ndani ni pamoja na huo utakatifu. Inapoongezeka ndani, maana yake Yesu amekuwa ndani. Petro anasema Kristo aendelee kuumbika, kuumbika ndani yenu. Kukua maana yake anaendelea kukua ndani, anakuwa ndani, viwango vinaongezeka. Sasa kama Roho Mtakatifu anaweza kutuombea kiasi cha kuugua kusikoweza kutamka, na anasema hatujui kuomba. Sisi hatujui kuomba, tunajua kuomba lakini ipasavyo. Kwa sababu sasa hivi wewe unaweza kunaomba ukimchukia huyu, ukijua huyu ndio adui amesababisha mambo yote mabaya kupata wewe. Kwa unaomba Mungu, kata kichwa chake, kata shingo yake, toa na ile miguu Mungu. Ikiwezekana Mungu azikwe kabisa. Unaomba huyu aondoke kwa sababu umeona wewe mabaya yanatokea huyu kwa jicho la mwilini. Lakini Mungu yeye anavyoona Tatizo sio huyu, kuna mtu mwingine yuko huyu huku, ambaye huyu mtu ndio sababu amempelekea huyu kufanya kitu fulani. Sasa Mungu anaposhughulika na matatizo, ashughuliki na matawi. Mungu anaenda kung'oa mizizi ya chanzo cha tatizo, ambayo mizizi ndio chanzo. Mungu anakwenda kung'oa mizizi. Wewe unashughulika na jambo unaloliona kwa jinsi ya mwili. Sasa anasema kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo kuomba. Maanake Roho Mtakatifu akiwa anaomba ndani yetu, anakupeleka kwenye kina na kwenye chanzo cha tatizo, anakwenda kung'oa chanzo cha tatizo. Ninaomba muda huu Roho Mtakatifu aende kwenye chanzo cha tatizo la familia yako, aende kwenye chanzo cha tatizo. Kawaida ya Mungu huwa ashughuliki na matawi. Mungu huwa anakwenda kwenye misingi. Mungu huwa anadondosha misingi ambayo ndio chanzo cha matatizo kwenye maisha yako. Unaweza kuwa na matatizo lakini haujui msingi ni nini, ila Roho Mtakatifu anajua msingi wa tatizo lako, msingi wa maumivu yako ya tumbo, msingi wa maumivu yako ya mgongo. Roho Mtakatifu anajua chanzo chake ni wapi. Wewe unaona siku moja uliteguka, lakini Roho Mtakatifu anajua chanzo. Ndio maana wewe unaona kwamba ni kipepeo. Hapana, Roho Mtakatifu anajua chanzo. Ni vizuri kumruhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yetu, maanake yeye huenda kwenye chanzo na yeye huharibu chanzo. Maandiko yananiambia siku moja Paulo na Sila walikuwa gerezani. Walipokuwa gerezani Paulo na Sila, maandiko yanasema wakati wafungwa wengine wamekaa wametulia, Paulo na Sila wakawa wanaomba. Wakati wanaomba, nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka, na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka haikushughulika na milango, haikushughulika na paa, ikaenda kwenye msingi wa gereza. Gereza lililokufunga lina msingi wake, tatizo lililokufunga lina msingi wake, msingi wa magonjwa ulionao na umasikini ulionao. Anaweza kawa ni ndugu yako, anaweza kawa ni jirani yako, anaweza kawa ni rafiki yako. Na tunapomsihi Roho Mtakatifu kwa nguvu zake leo, atakwenda kwenye chanzo. Akipigwa mchawi, kama ni mama yako, akiwa msingi anaweza kupigwa. Kama ni shangazi yako, akiwa msingi anaweza kupigwa. Kama ni mume wako, akiwa msingi anaweza kupigwa. Kama ni ndugu yako, akiwa msingi anaweza kupigwa. Mungu anakwenda kwenye chanzo. Mungu anakwenda kwenye msingi wa tatizo. Nasema misingi ya matatizo iharibike kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tabia ya Mungu ashughuliki na unavyoviona wewe. Mungu anatafuta chanzo cha tatizo. Haleluya. Mungu huwa anatafuta chanzo cha tatizo, na akikipata chanzo ashughuliki na vingine. Kwa hiyo kwenye gereza lililokuwa limewafunga, Mungu anasema anawatolea wapi? Gereza hili lina msingi wake. Matatizo alionayo mtu yana chanzo chake. Chanzo chake unaweza kawa ni uchawi, lakini uchawi huo umefanyika na nani? Wewe haujui. Kwa unapoomba wewe kwa kawaida, Baba Mungu, katika jina Yesu unisaidie, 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 unisaidie. Ukirudi kwa Roho Mtakatifu, utakapokuwa unanena kwa lugha, rikapayamasha rabobozeketete rimakapa kadhalika, Roho naye utusaidie, kwa sababu hatujui kuomba, hatujui chanzo cha tatizo. Tunaliona tatizo, lakini chanzo ni nini? Tunaona watoto wetu wanadondoka, lakini kwa nini watoto wetu wanadondoka? Kwa nini wakiwa shuleni wanaanguka? Kwa nini chanzo ni nini? Msingi ni kitu gani? Inahitajika nguvu. Na ninapozungumza nguvu, nazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, na huyo mtu anapompendeza Mungu, anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, anaishi maisha matakatifu. Anapokuwa anaomba huyu mtu, Roho Mtakatifu huamka ndani. Roho Mtakatifu akiamka ndani, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha vifungo vinakuachia. Maandiko yananiambia Samsoni alipofungwa zile kamba, Roho Mtakatifu aliposhuka alihakikisha kamba zote zilizomfunga Samsoni kwanza zimwachie. Zikishamwachia shughuli iendelee. Nasema kamba za magonjwa, za umasikini, za mateso, za shida, za balaa, kwa jina Yesu, kamba za ufukara, kamba za kushindwa zikuachie, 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 ziachie biashara, ziachie kazi yako, ziachie ndoa yako. Ninapozungumza muda huu, kamba zilizomshikilia mtu zimeshikilia miguu ya mtu asiweze kutembea sawa sawa, zimeshikilia moyo wa mtu, mapigo ya moyo hayaendi sawa sawa. Ninasema katika jina la Yesu, kamba zozote zikuachie kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ni nguvu, inahitajika nguvu.
Wokovu usio na nguvu hamna kitu. Umeokoka, unakuwa umeokoka tu, unasema mimi nimeokoka, lakini hatuoni udhihirisho wa matendo. Biblia inaeleza kwa habari ya tunda la Roho, si ndio? Haleluya. Biblia inaeleza kwa habari ya tunda la Roho. Kwa kwenye wokovu wako lazima tuone, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, kwa jina langu watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watafanyaje? Watafanyaje? Anayesema ni Mungu. Ni neno linasema hivi, na ishara hizi zitafuatana. Kuna mtu anaamini hapa? Kuna mtu anaamini hapa? Punga mkono kama unaamini. Ishara hizi zifuatane na wewe ukiwa shuleni. Ishara hizi zifuatane ukiwa kwenye kazi yako. Ishara hizi zifuatane ukiwa kwenye biashara zako. Ishara hizi zifuatane. Maana yake nini? Maana yake unaposema katika jina la Yesu, yatokea matokeo. Hiyo ni usiku ukiamka ukisema katika jina la Yesu, isiwe jina la Yesu la mtaani, iwe jina la Yesu ambayo inatoka ndani ndio inakwenda kuleta matokeo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Napokea nguvu leo. Napokea nguvu leo. Sema napokea nguvu leo. Napokea nguvu leo. Kwa hiyo kama Mungu amesema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaleta utajiri. Wakati huo huo kuna watu wanatumia nguvu ya shetani kuleta nini? Hii nguvu ya Mungu wanaona ni mzunguko mkubwa. Lakini nguvu ya Mungu haina mzunguko mkubwa. Yenye mzunguko mkubwa ni ya shetani. Haleluya. Yaani watu wanataka ya urahisi kwa sababu kwa Mungu unatakiwa kuishi maisha matakatifu ya kumpenda Mungu, ya kukaa katika hali ya usawa, maisha sio ya zinaa, maisha sio ya matusi, maisha sio ya uongo. Ndio maana Yesu akasema nira yake yeye ni nyepesi. Haleluya. Nira ya Yesu jamani sio ngumu, sio nzito, ni nyepesi. Mtu anayekwambia acha uongo nitakutajirisha. Ah, unasema wewe niache uongo mimi? Ah, hamna wewe. Acha uzinzi nitakutajirisha. Wewe, siwezi kuacha. Sasa njoo ukate kidole cha mwisho uwe tajiri. Ah, hiyo sawa. Ah, hiyo ni nzito. Haleluya. Hiyo ni nzito. Mungu anataka tu umsifu. Sasa kusifu kuna shida gani? Anataka umtukuze. Kutukuza kuna shida gani? Ndio maana watu wakiambiwa kuna kubarikiwa na kuinuka na kutajirika kwa njia nyepesi, wanakimbia, wanakwenda umati. Lakini ukiwaambia kaa hapa ujifunze neno la Mungu, kaa hapa tukufundishe neno la Mungu, hawataki hiyo. Naamani alisema mimi nilijua huyo mtu wa Mungu angekuja kwangu mbele zangu aweke mkono kwangu atamke maneno ya Mungu ukoma unitoke. Rahisi hivyo. Yaani Naamani anaona rahisi hivyo. Sasa ananiambia nikajichovye kwenye mto una matope, una matakataka. Jamani, si angalau ungenipeleka kwenye mto ambao mto ni msafi. Unajipangia, unajiamulia. Wote ambao wanajiamulia na wanataka njia nyepesi ni za shetani. Kwa Mungu, Mungu anataka umwabudu tu, umsifu tu, uishi maisha ya kumpendeza tu, alafu yeye na yeye akufurahishe. Kuna mtu anahitaji nguvu za Mungu hapa. Sasa Roho wa Mungu kazi yake ni kukusaidia, kazi yake ni kukukumbusha, kazi yake ni kukuombea Kwa kama atakavyo Mungu. Manake kuna utakavyo wewe. Shaiona mtu anakuja anasema, mchungaji, nimekuja unishaurishe. Kwa sababu mchungaji, nimempata mchumba lakini sijui kama atakuwa ni wa Mungu au si wa Mungu, ila ni mzuri. Yaani ameshakubaliana naye, wamepanga mipango, wataenda kwao lini. Yeye amekuja hapa anataka ugomvi tu na wewe. Ukimwambia acha. Wachungaji wengine wana wivu, sijui ni wivu, sijui ni nini. Kwa hiyo alishapanga kila kitu. Kwa hiyo atakavyo Mungu sio utakavyo wewe. Roho Mtakatifu, ukianza kuomba kwa Roho Mtakatifu anakuongoza atakavyo yeye, sio utakavyo wewe. Kwa manake uwe tayari kugairi ulichokuwa umekipanga kama Roho Mtakatifu ataleta ratiba nyingine. Huko ndio kuongozwa na Roho. Unanielewa kaka unayesinzia pale? Huyo jirani yako, huyo anayesinzia. Haleluya. Uwe tayari kumsikiliza Mungu anapozungumza yeye kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa sababu mwanadamu ana mipango yake, ana mawazo yake, ana njia zake alizozipanga. Alafu anakuja kwa Bwana, anaanza kumwomba Mungu huku mipango yake ipo. Mungu, naomba mchumba. Mchumba unaye? Anaomba mchumba, anachungulia yule kaka, anachungulia tena. Baba Mungu, wewe unajua unanipa mtu aliye sahihi, huku unamchungulia. Sasa Mungu akitoa majibu, Mungu akitoa majibu akisema sio huyu ni huyu, sio huyo, mimi sitaki huyo. Sasa kama hutaki, ulikuwa hauna haja ya kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu unapomwomba anakupa kile ambacho yeye anaona kinafaa kwa wakati unaokufaa. Haleluya. Roho Mtakatifu ambayo ndio nguvu ya Mungu anatusaidia udhaifu wetu. Sisi hatujui kuomba. Kubaliana na hilo kwamba mimi sijui kuomba, nahitaji msaada wako Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba vile inavyotakiwa. Sasa Roho Mtakatifu anapoanza kuomba anaweza kufua, anajua tatizo la huyu mtu liko Iringa. Wewe ulijua saa ngapi? Ungeenda Iringa saa ngapi kwenye maombi yako wewe? Sasa unashangaa ukiwa unaomba mara umeikamata Iringa kwa Roho Mtakatifu. Unaanza kuombea maeneo Iringa, unaombea mkuu wa mkoa wa Iringa, unaombea mbona niko Iringa wakati niko Ngara. Umekazana, ukitaka utoke Iringa, Roho Mtakatifu ameng'ang'ania Iringa, anang'ang'ania Iringa. Kumbe Iringa pale kuna katatizo fulani, kuna mtu alichukua kitu fulani akaja kuweka ndani ya nyumba yako, kimetokea Iringa. Roho Mtakatifu anakusambaratisha kule kwanza. Na hapo ndio tunasema nguvu ya Mungu ipo. Kuna maombi mengine unaomba unashangaa, ukitaka kurudi kwenye eneo lingine yanakataa. Unashikilia kitu fulani, unataka kurudi kwenye, yanakataa. Kuna mtu unaweza kuombea watu wengi, unaombea huyu, unaombea huyu, unaombea huyu katika jina la Yesu, Mungu mbariki, bariki maisha yake, anaenda. Unaanza mwingine, Baba namtaja fulani, namwombea, namleta mbele zako, umbariki, muinue, anaenda. Baba Mungu mimi namleta na fulani, namwombea mbele zako, muinue Bwana, gusa maisha yake, anaenda. Unamleta mwingine, unafika kwa mtu unashangaa hautoki. Wengine wote walikuwa ukiwataja hakuna tatizo, wanaenda. Unafika kwa mtu unashangaa, unaanza kuombea wazazi, unaanza kuombea tumbo lake, unaanza kuombea uzao, unaanza kuombea vitu mbalimbali kwenye maisha yake. Sasa ujue Roho Mtakatifu ameganda hapo hapo. Anataka huyo ndio afunguliwe. Hao wengine walikuwa hawana tatizo kwa saa hiyo, lakini huyu ndio mwenye tatizo. Sasa usianze kusema mbona huyu anakaa sana, ngoja aondoke na yeye. Kaa hapo. Simama hapo. Saidia hapo. Fungua hapo. Mtoto Yohana, Biblia inasema akazidi kukua, akaongezeka nguvu, sio mwilini, akaongezeka nguvu rohoni. Nguvu inapoongezeka rohoni ni kinga ambayo inaweza kuutunza hadi huu mwili wa nje. Nguvu yako ya rohoni inaweza kuzuia vitu vibaya vinavyokuja kuharibu mwili. Ukumbuke mwili huu unapoharibiwa, roho yako haikai ndani ya mwili huu, inakuwa iko hewani hewani huko. Na kila unapopita ukiwa hauna mwili, kila ukipita wakiona kama kuna mtu amepita hapa eleweki eleweki, kwa sababu ukiwa hauna mwili, ukiwa unapita kwa watu unapita kama kivuli, si ndio? Utasikia shindwa. Jamani, mbona mnanikemea? Shindwa kabisa, pepo mchafu. Umekuwa pepo kwa sababu huna mwili. Kwa hiyo roho yako inapokuwa na nguvu ndani, Ya Mungu. Kazi ya roho ni kuutunza mwili huu uwe vizuri, usidhurike, kwa sababu tiketi ya wewe kukaa hapa duniani ni huu mwili. Kibali cha wewe kukaa hapa duniani ni huu mwili. Ukishaharibika mwili haukai tena. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikiliza? Ndio maana shetani anakushambulia kwa magonjwa. Magonjwa yoyote unayougua yanampelekea mtu kufa, yanampelekea mtu mautini, tayari anakuwa yupo duniani. Na Yesu akasema ya amedhihirishwa yeye azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni pamoja na magonjwa. Kazi za Ibilisi ni udhaifu. Huwezi ukawa unawaza mafanikio hali ukiwa mgonjwa. Mafanikio haya, mambo ya mafanikio na hela unayawaza kwa sababu unatembea na miguu, uko vizuri, ndio mzima, unawaza hela. Ukishaugua uko hoi kitandani, hauwazi hela tena, hauwazi biashara tena, unawazaga nitapona lini. Kwa moja ya kitu kinachotakiwa, Mungu anasema atabariki afya yako. Akibariki afya yako ndipo akili yako inaanza kuwaza. Huwezi kuwaza mafanikio alikuwa unaugua, unaumwa, uko hoi kitandani. Tunaona watu wenye pesa wanasema, yaani nilikuwa nimelala Bugando, sielewi kinachoendelea. Wanaita hata mimi sijui kinachoendelea. Kwa cha kwanza, Mungu anabariki afya. Ndio maana anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atafanyaje? Atakibarikia chakula chako na maji yako. Maji unapokunywa ni kwa ajili ya mwili, sio roho. Chakula, ugali unaokula ni kwa ajili ya mwili, sio roho. Lakini kwa nini Mungu anasema baraka ya kwanza kabisa, anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki chakula chako ambacho ni cha mwili. Mwili wako unapotunzwa kwa nguvu ya Mungu ya rohoni, ndipo unakuwa na mipango sahihi kwenye maisha yako ya kufanikiwa. Hauwezi kupanga mipango sahihi kwenye maisha yako hali ya kuwa umefungwa mwili wako, uko katika magonjwa, wanakubeba wanakupeleka chooni ukajisaidia, wanakurudisha kitandani. Wewe huwezi kuwaza biashara tena. Wewe huwezi kuwaza biashara, wanakubeba unaenda chooni, unasema nirudishe, wanakuvalisha pampasi, mtu mzima, wanakurudisha ndani, eti biashara imeendeje? Wewe hatuwezi kusikia hilo neno. Mipango ya biashara na mipango ya maisha inapangwa mtu akiwa mzima, si ndio? Na uzima huu tunaupataje? Lazima kuwepo na nguvu sisi tunaoitegemea, ambayo ndio nguvu ya Mungu itupe uzima. Ninapozungumza muda huu, wewe uliye mgonjwa, pokea uzima uingie kwenye mipango ya maisha. Pokea uzima uingie kwenye mipango ya shughuli zako na kazi zako. Muda huu ninaposema kuna nguvu ya Mungu itembee na kuanza kuponya watu miguu yao, iponye watu migongo yao, iponye watu pressure, iponye watu sukari kwa jina la Yesu. Anasema utamtumikia Bwana Mungu wako, atabariki chakula chako na maji yako. Angalia anachokisema, apata kuwa na mtu mwenye kuharibu mimba kati yako, wala mwenye kuzaa mapoza, na hesabu ya siku zako, hesabu ya siku zako. Unajua hesabu za siku yako kaka yangu? Unajua miaka yako ya hesabu ya siku zako za mbele? Mungu anajua. Unajua Mungu alipokuleta duniani alipanga utaishi miaka mingapi? Haujui. Mungu anajua. Haleluya. Wewe haujui unaishi, haujui miaka yako mwisho wako ni mingapi. Mungu anajua. Ndio maana anasema hivi, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Maana yake upo uwezekano wa watu wengine, kwa sababu anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, na hapata kuwa na mtu kwako mwenye kuzaa mapoza aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku. Kwa kumbe mwanadamu anazo siku zilizohesabiwa na Mungu za kuishi, ambapo anasema atazitimiza. Kwa upo uwezekano hesabu za mtu zisitimie. Kwa mtu anakufa au anaondoka duniani hesabu zake zikiwa hazijafanyaje, zile za Mungu, hesabu zake zile, yani Mungu anapanga kabisa, huyu bwana anaitwa George, huyu George anakwenda duniani leo, Lakini ataishi miaka 1, 2 mpaka miaka 82 atarudi mbinguni. George anazaliwa. Na akiwa amepanga hesabu ya siku za mtu, Mungu anapanga na jinsi namna ambavyo huyo mtu anakwenda kuwa duniani. Atasoma, atafika hapa, atatimiza kusudi kwa namna hii. George anazaliwa, anakaa hapo mwaka wa kwanza, anaanza maovu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, maovu, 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 anafikisha miaka 35, amezeeka kwanza. Wewe hujaona wewe watu wana miaka 35 wamezeeka? Hujaona wewe? Amezeeka kabisa, wanamuita bibi. Lakini miaka 35 ni bibi kabisa au babu kabisa, amezeeka kabisa, mpaka ngozi, mpaka mikono, mpaka namna anatembea kizee. Lakini hesabu zake hazitimii kwa sababu kuna maisha ya maovu ameishi, au kwa sababu kuna watu wabaya ambao wamekatisha hesabu. Mungu anapokupa kitu ni cha kwako. Jukumu ya kulinda ulichopewa na Mungu ni la kwako. Umeelewa? Nirudie. Mungu akikupa kitu ni cha kwako. Jukumu ya kukilinda hicho kitu ambacho ni cha kwako ni la kwako wewe. Na kama ikikupendeza zaidi, muombe aliyekupa hicho kitu akusaidie kulinda. Ni mpaka umuombe. Upo uwezekano hesabu ya mtu isitimie, lakini ona Mungu anaanza kumbariki mwanadamu kwa chakula. Kwa baraka ya kwanza kwenye nyumba yako ni chakula. Usijiite tajiri kama kwenu wanalala na njaa watoto wa nyumbani. Usijiite umefanikiwa kwa namna yoyote kama njaa iko ndani ya nyumba. Kwa sababu baraka ya Mungu ni kwenye chakula. Kama kuna mtu anaelewa hapa. Baraka ya Mungu, Mungu anapombariki anambariki chakula. Na chakula ni kwa ajili ya mwili, mwili ni kwa ajili ya chakula. Kwa Mungu anaulinda huu mwili. Mwili ukiharibika, roho haitatimiza kusudi ambalo Mungu amemwekea mtu duniani. Kwa Mungu anataka maji unayokunywa wewe yamebarikiwa, chakula unachokula kio kimebarikiwa, ili hesabu ya siku zako alizozipanga Mungu zitimie duniani, na lile kusudi ambalo Mungu kwalo amekuleta litimie duniani kwa kubariki chakula chako na maji yako. Unaona, ni nguvu ya Mungu unapoomba inakwenda kwenye chakula, inakwenda. Kwani wangapi wamekufa kwa sababu ya kuwekewa vitu kwenye chakula? Si ni wengi? Hadi kwenye Biblia wamekufa watu kwa sababu ya kuwekewa vitu kwenye chakula. Sasa anasema kama wewe unamtumikia Mungu, ukiwa unamtumikia Mungu, Mungu anakuokoa na sumu ambayo anaweka kwenye chakula. Mungu anakuokoa na vitu wanavyoweka kwenye chakula. Inatokea hivi, unakuwa wewe na neema ya Mungu ya kumtumikia. Sasa unakuta umekwenda labda ni msibani. Hadi msibani wanaweka. Usijiulize zile sahani mbona ni nyingi wameniwekeaje? Mtu anakutegea tu. Sahani hiyo imelenga kwako, lakini na chakula. Akifika anagawa, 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 ya kwako ameitenga maalum, unaichukua. Haleluya. Anasema cha kwako ni hiki maalum. Nimekuandalia kutoka jikoni maalum. Unakichukua kile chakula pasipo kujua, unaanza kukapua. Unakapua, unasikia tumbo linauma. Lakini Mungu anakuokoa kwa kuwa wewe hukujua kama kuna sumu. Lakini kuna namna nyingine ya kukuokoa. Unashangaa kinaletwa kile chakula, wewe hujisikii, unasema leo nisile. Wanakuemereza kula jamani, leo nisile leo. Wakati mwingine wanakupa hiki chakula, unapokea kingine. Mungu ana namna nyingi za kuokoa. Kama unamtumikia, nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki chakula chako. Kimebarikiwa hata kabla hujaomba. Kwa sababu ya wewe kumtumikia, kimebarikiwa hata kabla haujaomba.
Haleluya, haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, nisaidie mimi niongezeke nguvu ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nisaidie mimi niongezeke nguvu ndani yangu. Mambo ambayo yanasababisha nguvu iongezeke ndani yako: ibada. Mambo yanayosababisha nguvu iongezeke ndani yako, namba moja ni ibada. Kwenye ibada kuna vitu vipya Mungu anatuletea ambavyo ni chakula cha roho, ambaye roho ndiyo nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Kwenye ibada kuna vitu vipya ambavyo Mungu anatuletea kwenye ibada ambavyo ni chakula cha roho kinachoongeza nguvu ndani ya mtu. Kitu cha pili kinachoongeza nguvu ndani, maombi. Maombi yanapoombwa kwa usahihi, kwa utaratibu na kwa haki, yanaleta matokeo ya mwilini kabisa. Maombi. Haleluya. Kuna wakati ukiomba kwa kawaida hakuna matokeo yatakayotokea, lakini kuna wakati ukiomba kwa ndani, kwa kuugua. Ndio maana Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipoanza kumlilia Mungu kwa sababu ya shida zao, Mungu akashuka akamtokea Musa. Biblia inasema mwanamke Ana alipokuwa ana shida ya kutokupata mtoto, alikuwa anaomba mara kwa mara, lakini ni siku moja aliomba kwa kuugua akapata siku hiyo hiyo. Si unaelewa? Maombi yanapoenda kuombwa kwa usahihi yanatengeneza tetemeko kwenye ulimwengu roho, tetemeko linakwenda kuachia hitaji la mtu. Ukiomba kwa kuugua, kuna kitu lazima kitokee. Ukiomba kwa kumaanisha kutoka ndani, kuna jambo lazima litokee. Haleluya. Maandiko yanaeleza Paulo na Sila wakiwa gerezani kwenye vifungo, wakaanza kumwomba Mungu, ndipo misingi ya gereza ikaanguka. Ni maombi ya kumaanisha yanaongeza nguvu. Na kitu cha tatu kinachoongeza nguvu ni toba na utakaso. Toba, utakaso. Namaanisha kuishi maisha ya toba. Maisha ya toba ni maisha ambayo mtu anakuwa na roho ya kuvunjika ndani anapokosea. Ni mtu asiyeleta mdahalo baada ya kuwa amekosea, anaelezwa kosa lake, anaanza, unajua, lakini sio kwamba mimi ndo naonekana nina makosa sana, lakini tuangalie pande pande zote. Mtu wa Mungu hayuko hivyo. Mtu wa Mungu anapogundua hili ni kosa, anaanguka.
Mtu mwenye Mungu ndani ambaye anataka Mungu wake aendelee kukua ndani, anapogundua hili ni kosa, atengenezi sababu ya kujinasua kwenye hilo kosa, anaanguka chini ili Mungu amtakase na kumfanya safi. Na maisha ya mtu huyo yanaanza kuongezeka na kukua. Haleluya. Ibada unapoifanya inakuletea matunda ya mwilini kabisa. Tunafanya ibada kwa ajili ya Mungu, na Mungu anaporidhika na ibada zetu anatuongezea vitu kwa jinsi ya mwili kabisa, vya mwilini. Mungu anapotosheka na ibada yako ndani rohoni, kuna mambo anayafanya kwa ajili ya huyu mtu ambaye ameitengeneza ibada. Biblia inasema Nuhu alipotoka kwenye safina akaijenga madhabahu, ilikuwa ni ibada. Akaamua kuchukua sadaka ya mnyama aliye safi na ndege aliye safi akamweka juu ya madhabahu, ilikuwa ni ibada hiyo. Akavitoa viwe sadaka kwenye ibada yake. Alipovitoa viwe sadaka kwenye ibada yake, Biblia inasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha kwenye hiyo ibada. Mungu aliposikia harufu ya kumridhisha, Mungu akaanza kusema, sitalaani tena baada ya haya, sitaua tena mwanadamu baada ya haya, siangamizi tena mwanadamu baada ya haya. Ibada ya kumridhisha Mungu ikaleta majibu, ikamfanya Mungu aseme. Kwa hiyo ni pale ambapo mtu anafanya kitu ambacho kinamfanya Mungu aseme neno lolote, nguvu inaongezeka ndani kwa haya mambo. Haleluya. Unapoishi maisha ya toba, unapogundua umekosea, ni kuanguka. Mwanadamu anapoishi anakosea mara nyingi, lakini anafanya nini baada ya kukosea? Anayafanya makosa kuendelea kuwa makosa. Haleluya. Kosa alikuwa anayafanya yeye mwanadamu anayafanya yaendelee kuwa makosa, lakini Mungu anasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata nini? Atapata rehema. Haleluya. Haleluya. Sasa nguvu ikishaongezeka ndani yako, nguvu ya Mungu ikiongezeka ndani yako, ni kinga juu ya kila kitu kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu ikishaongezeka ndani yako ni kinga juu ya kila kitu kwenye maisha yako. Sikiliza, Mungu anasema hivi, ataibariki kazi ya mikono yako. Unaweza ukawa na kazi ambayo ni ya kwako, unaweza ukawa na shamba ambalo ni la kwako, alafu ukaleta watu ukasema, jamani, limeni hapa nitawalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalima, wanakupigia simu, alo, mahindi yameisha, tuongeze mahindi. Unatumia hela, nunueni, pandeni. Wanapanda. Wanasema alo, majani yameota, unawatumia shambani, aueni, palilieni, wanapalilia, shamba linastawi. Kwa sababu ile ni kazi Mungu anaiangalia, sio kwa ajili ya wale. Ukumbuke wewe hujashikapo mkono wako kwenda kulima hivi, ila Mungu anabariki kwa kuwa ni kazi ya mikono ya wewe. Haleluya. Wanapolima wale hawaangalii wale, anakuangalia wewe. Wanapopanda wale hawaangalii wale, Mungu anakuangalia wewe, anaibariki kazi ya mikono yako. Kuna mtu anataka kuongezeka nguvu rohoni hapa? Kuna mtu anataka kuongezeka nguvu rohoni hapa? Kuna mtu natamani leo unene kwa lugha? Kuna mtu natamani useme kwa lugha mpya? Nimekwambia kunena kwa lugha ni zawadi tumepewa na Mungu. Na wengi walishawahi kunena kwa lugha afu wakaacha tena.
Sema ujinga gani? Unanena vitu gani hivi? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu haji kama pepo anamniga mtu. Ushawahi mtu amenigwa na pepo eh? Jamani, umewahi mtu amenigwa na pepo? Hawajawahi ona hapa watu. Hujaiona aliyenigwa na pepo? Hajielewi. Jamani, nani umewahi mtu amenigwa na pepo hapa? Ni wachache, mimi nitakuonyesha muda mfupi. Nakuonyesha mimi kwa uaminifu. Naambia huyu hapa amenigwa. Haleluya. Haleluya. Pepo anapomniga mtu akili zake zinakuwa hazina matunda. Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu akili zake zinakuwa na matunda. Kuna mtu ananielewa lakini ninachokisema? Jamani, naeleweka? Ninaposema akili ya mtu inakuwa na matunda, manake mtu anaenena kwa lugha anaweza kuwaza mambo mengine. Mtu anaenena kwa lugha anaweza kawa anaangalia TV. Mtu anaenena kwa lugha anaweza kawa anapiga story kwa ananena kwa lugha. Mtu ananena kwa lugha anaweza kawa anatembea ananena kwa lugha. Mtu ananena kwa lugha anaweza kawa yuko kwenye mtihani. Kwenye mtihani hii ni nzuri sana. Huko kwenye mtihani unanena kwa lugha rekotosha pa. Biblia inasema Roho Mtakatifu amewekwa atukumbushe mambo yajayo. Kuna mambo unakuwa umesahau, ulijifunza lakini umesahau. Unapokanyaga gia ya Roho Mtakatifu, kuna vitu vya nyuma vinakuja na kuna vitu vya mbele. Biblia inasema atawapasha habari zake. Kwa kama ni mwanafunzi amejaa Roho Mtakatifu, ni nzuri sana ananena kwa lugha. Ananena kwa sababu unaweza kunena kwa lugha ukiwa unaandika. Kunena kwa lugha ni maombi ya tofauti ambayo kuna maombi huwezi kuomba ukiwa na huyu. Ndugu yangu, kumbe tuko pamoja hivyo lakini unaniombea mabaya. Kumbe tuko pamoja hivyo lakini unaomba hivyo, unaomba hivyo, unaombeje hivyo? Lakini ukinena kwa lugha anakuuliza hivi umeongea, unasema hata mimi sielewi. Hata mimi sijui. Unaongeza rakotoshata. Kumbe umepiga mtu hata yeye ajui. Sababu na shetani naye ajui. Ndivyo Biblia inasema hata shetani kwenye kunena kwa lugha pale amepigwa chenga. Kwa kuna sehemu zingine ukiwepo usibuguzi wengine, ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Usilete maswali maswali kwa watu, ni kuomba kwa kunena kwa lugha ambapo hata shetani ajui kinachoendelea. Ni sawa, yani unanena kwa lugha, shetani anashangaa umempiga kibao. Nani amenipiga hajui, akigeuka amepigwa tena. Nani amenipiga hajui. Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa mtu sasa, kwa kuwa matunda yake yapo hayajapotea, unashangaa ananena kwa lugha, na anaponena kwa lugha ananena kwa hali ya utoto. Haleluya. Ananena kwa hali ya utoto, na akiwa ananena unasikia mtu anasema ta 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 ta. Anashtuka. Hivi na venyewe nimeanza vinini mimi? Anaacha. Baba Mungu nisaidie, Mungu wewe ni mwema, mtakatifu. Roho Mtakatifu anamdaka sasa. We. Anasikia mwenyewe, acha. Mambo gani haya? Vitu gani vinataka kunikumba mimi? Anamzimisha. Ataanza, asante Mungu umenisaidia, Mungu ni mwema, ninakataa hii roho inanijia mimi kama roho za ajabu ajabu, nazikataa kwa jina Yesu. Na Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe. Na akili zake zikiwemo. Jiulize wewe sasa, na akili yako na elimu yako ulionayo, ghafla umeanza kusema hivi, mimi nimeanza kuchanganyikiwa eh? Sababu umesoma wewe na una akili zote. Sasa umeingia kwenye maombi, na Mungu anapokupa huyo Roho Mtakatifu kunena kwa lugha akuibia, sio kwamba unazimia kwanza alafu unaanza kuongea. Ukizimia kwanza, ukianza kuongea unaongea maruani, ni majini anaongea hayo, lakini akili zako zote zinakuwepo. Kwa habari ya nyumbani unaelewa. Ndio maana naweza kunena kwa lugha alafu nikasalimiana na mtu, habari za saizi, anaitika nzuri, mimi naendelea kunena kwa lugha. Kwa akili zote zipo.
Asikudanganye mtu eti ndio maana mimi akili nilipokuwa nanena kwa lugha akili zilihama kabisa. Hazihamagi. Zinahama zinaenda wapi? Kwani Roho Mtakatifu ni mwizi? Amekuja kuibia akili? Ndio maana tunasema roho wa manabii uwatii. Sasa unapoona mtu unasema jamani, tayari sasa tutulie. Tulia jamani. Jamani basi. Pepo. Pepo. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani anaweka usikivu. Huyo Roho Mtakatifu anaweka uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwizi anaingia ndani ya nyumba ukiwa unanena kwa lugha, hauzidiwi kwamba nimezidiwa mpaka wezi wameniibia. Unamwona mwizi huyo, unaacha kunena kwa lugha. Rekotosha mwizi. Wewe ulishaniona mimi hapa namuona mwizi hapa. Siku moja mimi niko hapa, nikaona mtu amekuja hapa. Ameingia kwenye mfuko wa mtu, amechukua pesa, anakimbia nazo. Na mimi niko hapa naomba na nanena. Nikasema mwizi huyo jamani, mwizi. Lakini kumbe mimi nilikuwa namuona kwa jinsi ya roho na alikuwa mwizi kweli. Kwa unaacha shughuli zingine unafanya, huku unaendelea kunena kwa lugha. Unaweza kuwa unashona, huku unaendelea kunena kwa lugha. Unaweza kuwa unapika wali wako ili uwe mtamu kwa mumeo, umekazana rapo sheketaya rara. Unageuza mwiko wako rama shendere bokoria. Unauelewa wote. Hebu waza chakula cha namna hiyo ukikiweka mezani. Fikiria mwenyewe chakula cha namna hiyo umekinenea riboshaya. O rabakondo roboshaya. Chakula umekinenea kimekwenda mezani. Eti mpaka Roho ndo tunataka tu Roho Mtakatifu ashuke. Hem tumuite ashuke. Baba shuka. Haleluya. Ukiwa barabarani unakanyaga tu gia, baba shandu repoko rabashe, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Auiti, anakuja sasa. Hayo ni majini. Hayo ndio majini yanaitwa hivyo. Roho Mtakatifu haitwi namna hiyo. Roho Mtakatifu kaa ndani ya watu. Kwa saa yote unaweza kuanza maombi na Roho Mtakatifu akashuka. Sasa kuna watu wanajiuliza, hivi mbona kuna watu wengine wananena kwa lugha na wanatukana matusi? Umejiuliza hilo swali? Mbona kuna watu wanaonekana wokovu wao kama hauko sawa sawa, lakini bado ananena kwa lugha re baba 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 baba, lakini tabia yake mbaya, tabia yake chafu. Na Roho Mtakatifu, tunaposema Roho Mtakatifu maanake Roho msafi. Haleluya. Unajiuliza mtu, mbona mchungaji huyu ana mapepo alafu ananena? Baba, afadhali ambao hatujinenei bwana. Wengine wananena wana vitu gani? Wananena wana vitu gani? Ni kwa sababu maisha ya mtu yanapokuwa matakatifu, Roho Mtakatifu mtu hupewa kama zawadi. Ni wachache tu, ni wachache tu humu duniani baada ya mtu kukukabidhi zawadi alafu akikusambu anasema ile nguo yangu ya kitenge yenye maua huo unaikumbuka? Haya, unirudishie. Baada tu mmekosana anasema unaikumbuka nguo yangu ya kitenge ya maua huo? Nirudishie. Lakini Mungu anapompa mtu kitu, hata mtu akikosea ni cha kwake. Unaelewa? Mungu akikupa kitu ni cha kwako. Hata ukikosea kinabaki cha kwako. Kwa hiyo kama mtu alipewa zawadi ya kunena kwa lugha alafu akarudi kwenye makosa, utamkuta ananena kwa lugha rebobobo, lakini haina nguvu yoyote ya Mungu, haina mafuta yoyote ya Mungu, imebaki ni lugha tu ya mdomoni. Baba baba baba. Mbona hata mapepo yananena, hata mashetani yananena. Tunataka matokeo.
Mtu anaponena kwa lugha, Biblia inasema kuna kugeuzwa, maisha yake. Kwa ukweli, ukimpata mtu unafanya naye kazi, ananena kwa lugha kabisa kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu wa kweli, umefanikiwa. Sasa wajanja wameingia mjini, anasema raba ta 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 ta. Kumbe hata hamna Mungu, hamna chochote. Sasa wewe usidanganyike hiyo. Unawezaje kujua sasa huyu mtu ananena kwa lugha na ana Mungu ndani? Kuna mtu ananisikiliza? Huyu kweli ananena kwa lugha, lakini mbona wananenaga kwa lugha wengine jeuri jeuri tu? Sasa tutamjueje huyu wa Mungu? Unaanza kuyatafuta yale matunda ya Roho. Amen. Ananena kwa lugha sawa, unaanza kulitafuta tunda la Roho limo. Ananena kwa lugha, lakini tunda la Roho ni upendo, anao. Na nyingine ni nini tunda la Roho? Utu wema. Ana utu wema. Haleluya. Sawa, ananena kwa lugha, utu wema anao. Na nyingine ni nini vile? Uvumilivu. Ni mvumilivu huyu. Ukimkwaza kidogo, mimi kanisa nimelitokamo. Ameumizwa na mtu mwingine kidogo tu, wamemvinya hapo aliyekaa naye. Kanisa hili nimelitokamo. Uvumilivu hana. Kwa hiyo sisi hatuangalii unanena tu kwa lugha, tunaanza kulitafuta tunda la upole upo, utu wema upo, fadhili zipo. Haleluya. Kwa sababu ndio tunda la Roho. Hatuangalii kwa jinsi unavyonena. Mwizi, mzinzi. Sisi hatuangalii hayo. Tunachoangalia baada ya kuwa amenena kwa lugha, tunaanza kuona utu wema, tunaanza kuona upendo wake, tunaanza kuona ukarimu wake, tunaanza kuona jinsi anavyowachukulia watu, tunaanza kuona jinsi anavyoishi na watu. Tunajua huyu ana roho wa Mungu ndani yake, na huyu roho wa Mungu ndio tunayemtafuta. Huyu mtu mimi namchukua, nampa na ajira, namchukua anakaa na dukani kwangu, namchukua ananisaidia na shughuli zangu. Najua mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake inaishi roho ya uaminifu ndani. Maanake anaogopa kuiba vitu, si kwa sababu anamwogopa bosi wake, anamwogopa Mungu wa mbinguni. Anaogopa kudokoa vya watu, si kwa sababu bosi wake ni mkali. Anaogopa kuchukua vya watu na kugusa vya watu kwa sababu ya uaminifu wake mbele za Mungu. Mtu mwenye roho wa Mungu namna hiyo ndio anayetafutwa. Sasa utawakuta tu watu rekekekeke, rekoko, mwizi, mzinzi, mshirikina. Nataka mtu ambaye atamwamini Mungu, mtu ambaye anataka kuishi na Mungu kwa uaminifu kabisa. Yupo Roho wa Mungu amwagike mahali hapa leo, na watu utaona wanakwenda kufunguliwa, mapepo yanawaachia watu, magonjwa yawaachie watu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu nimekwambia, anapokaa ndani yako unakuwa unanena. Hata usiponena haimaanishi kwamba yule ambaye aneni kwa lugha hana Mungu. Kivipi? Ana roho. Unapookoka unasema karibu Yesu ndani yangu. Yesu ni roho, anakaa ndani ya mtu. Kunena kwa lugha ni zawadi. Sasa huyu anaweza asinene kwa lugha, lakini matunda yote ya roho ni mpole, ni mkarimu, ni mvumilivu, ana upendo. Aneni tu kwa lugha. Na aneni kwa lugha, huyu mtu wa namna anatakiwa anene kwa lugha upesi. Aneni kwa lugha kwa sababu ya ukavu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ashuki, yani ashuki kutibuka kwa sababu ya ukavu. Nikisema ukavu sijui unaelewa? Unanielewa ukavu? Ukavu ni mtu amekauka. Yani ni mpole, ni mkarimu, ana upendo, ila ibada zinakuwa zimetibuka, yeye amekauka tu. Tunda la upole analo, yeye amekauka tu. Watu wanaabudu, wanatetemeka mbele za Bwana, wanapiga magoti, wanalia. Ni mkavu.
Sasa Roho Mtakatifu hatibuki mali kwenye ukavu. Roho Mtakatifu anataka moyo wako uvunjike vunjike, uone thamani ya Mungu ndani, uanze kuugua ndani yako. Unapougua midomo yako uanze kutetemeka na kucheza. Midomo yako ikianza kutetemeka na kucheza, utakuta unachozungumza inakuja lugha nyingine. Je, unahitaji lugha nyingine leo? Unahitaji lugha nyingine leo? Sikiliza, ni Roho Mtakatifu pekee ambaye unaweza ukaomba hapa ukagawanyika mara hizi, ukawa eneo la tukio lenye tatizo na ukawa muda huu uko hapa. Narudia tena, ni kwa maombi ya Roho Mtakatifu tu. Ukiwa kwenye maombi hayo unaweza kugawanyika pande hizi mbili. Muda huu ukawa hapa unaomba, na muda huu tunaomba watu wakawa wanakuona sehemu nyingine kwa tukio, kwenye tukio, na wakakwambia tumekuona mahali fulani. Wakati muda huo wanasema mimi nilikuwa kwenye maombi. Maanake unapoomba kwa Roho, Roho Mtakatifu anatoka na sura hii ya kwako kwenda kusolve tukio fulani mahali fulani. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Kuna mtu ananisikiliza hapa? Hebu sema kwa damu ya Yesu, leo napokea nguvu. Sema napokea nguvu. Sema napokea nguvu. Utakapokuwa unaomba leo, unanisikia vizuri? Leo utakapokuwa unaomba leo, kuna vitu watu vitakuwa vinatoka ndani. Vikiwa vinatoka ndani, utakuwa unajisikia hali kama mbaya mbaya fulani. Endelea na maombi, ndio unafunguka hivyo. Utakaponaomba utasikia wakati mwingine unatamani upige kelele, endelea na maombi, ndio unafunguka hivyo. Utakaponaomba utaona vitu ambavyo vinakusumbua ni kama vinatembea kwenye mwili, endelea na maombi, ndio unafunguka kwa namna hiyo. Ukimpata Mungu unapata nguvu zake. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Unaweza kusimama? Rapashiti ripakaya mama. Nguvu ya Mungu ishuke tena. Roho Mtakatifu akukalie juu yako na ndimi zako ziwe kama ndimi za moto. Tamani, tamani kujaa. Na ukitaka kujaa wewe utakuwa unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante. Ukiona kuna lugha nyingine inakuja usishtuke, endelezea maombi humo humo. Naam Bwana. Inua mkono wako namna hii. Unahitaji msaada wa Bwana na unahitaji ulinzi wa Bwana ili uweze kuendelea mbele kwenye maisha yako. Unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji nguvu ya Mungu. Hebu shusha mkono kwanza kidogo. Kama kuna mtu haujaokoka nyosha mkono hivi juu. Kama kuna mtu haujaokoka nyosha mkono juu, nikusaidie kwanza wewe, alafu niendelee na wengine. Nyosha mkono juu kama ulikuwa hujaokoka, unataka umpe Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi binafsi kabisa wa maisha yako. Nyosha sana sana, hayupo. Nyosha mikono wote sasa. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako muda huu na saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umesema kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Msiende kuhubiri, subirini kwanza mvikwe nguvu. E Bwana Yesu, umesema wewe ni Mungu utupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri unaozungumza ni amani na ushindi ndani yetu katika wewe, katika jina la Yesu. Leo kama ni magonjwa kwenye nguvu hii yataniachia, kama ni shida kwenye nguvu hii itaniachia, kwa jina la Yesu. Ninakualika Roho wa Mungu, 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 shughulika leo na maisha yangu, na maisha yangu. Kila mapepo, kila roho chafu kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu. Kama kuna uganga nimewahi kuuendea ambao mpaka leo unanifuatilia, Roho Mtakatifu, safisha maisha yangu, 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 safisha maisha yangu. Rete kuwa sasa. Anza kuomba sasa. Mwambie Bwana asante. Rekotototo. Mwambie nahitaji nguvu yako. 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 Nahitaji nguvu yako.